Ndugu zangu, uharibifu wa mazingira ni pamoja na uchafuzi wa mazingira. Kwa hiyo ukataji wa miti ovyo, uchomaji wa misitu, uvunaji wa misitu, ufugaji usiozingatia uhifadhi wa mazingira kama vile kuleta mifugo kando kando ya hili ziwa. Kwa uharibifu wa mazingira ni pamoja na uchafuzi wa mazingira. Nimekwisha waelekeza idara ya mazingira wanatengeneza michoro. Tunataka baada ya kufanya usafi na kujiridhisha, tunaweka mabenchi ya kukaa ya kupumzika kwenye maziwa yetu, wayajenge. Wanatengeneza michoro na tutawaita wadau, hatuwezi kumwachia mkurugenzi peke yake, tutashirikiana na watu wa SUWASA, TANROADS, RUWASA na wadau wengine. Tutaweka mabenchi mbalimbali ili kina mama, watoto, anakuja nakaa anapata hewa yake. Tutapanda miti ya vivuli. Naamini kwamba itakapokuwepo miti na haya mabenchi yapo, kila mtu atapenda kuja kufanyia sherehe zake huko. Sinawezekana jamani? Hapo vipi? Mambo hilo ni jambo la tatu. Jambo la nne, hili ni kwako mkurugenzi. Haya maziwa, sehemu ya usafi wa mazingira ni chanzo kikubwa cha mapato. Sasa wale wasiosikia, kwa sababu taratibu nazo zile bylaws, wewe ni kwa twanga faini. Kwa kuanzia sasa ni marufuku kuona ng'ombe wanazagazagaa kando kando ya maziwa yetu. Hatutaki kuona mifugo. Ukienda pale unaona kile kijani pale pale pana majani ambayo yale majani yakikua vizuri yanatengenezewa vikapu au mikeka, nadhani mnafahamu, lakini yamekatwa, yameliwa na mifugo. Kwa hiyo kuanzia sasa, mkurugenzi, hicho ni chanzo kizuri. Mtu ameingiza ng'ombe, mtoze faini. Naambiwa watu wanaosafirisha ng'ombe wanafika wanashusha hapa, wanaacha, wanakuja kwenye maziwa huku, alafu baadaye ndio wanawatoa. Au wanaofanya kwenye machinjio kule wanawaleta huku, hairuhusiwi.
Na hii ni sehemu ya manispaa. Tunaanza sasa kuhakikisha kwamba mji wetu wote unakuwa safi, na niwaombe wananchi, kila mmoja kwa nafasi yake aone usafi ni sehemu ya maisha yake. Hakuna sababu ya kulazimishwa. Umenunua ndizi kwa shilingi 100, unatupa ganda, unapigwa faini 50,000, maanake umenunua tena ndizi kwa 50,000 nyingine. Kwa hiyo tujenge tabia ya kutunza mazingira, tabia ya kuwa safi kwa ajili ya afya zetu, kwa sababu mazingira machafu yanavutia magonjwa.